Tuna jambo ambalo ni jema ambalo tumeona wananchi waweze kulifahamu, na sisi ni taasisi ya Road to Success Initiative, taasisi ambayo imekuwa ikifanya shughuli za makongamano mbalimbali ya kuelimisha umma hususan vijana katika nyanja mbalimbali za personal development na maeneo kama hayo. Na mwaka huu tumeandaa kitu kikubwa ambacho kinaitwa Speakers Conference 2021 au mkutano mkuu wa waneni. Na mkutano huu unafanyika kwa mwaka mara moja, na hii ni awamu ya nne sasa. Kuanzia mwaka 2018 tumekuwa tukifanya makongamano haya mfululizo, na yamewasaidia wajasiriamali wengi sana kukuza biashara zao na Watanzania wengi hususan vijana kukuza elimu zao za ziada, kwa maana ya kwamba kujiongeza katika soft skills, na wengi wamenufaika na wameweza kufika mbali sana. Sasa kongamano hili tangu limeanza limeshirikisha nchi mbalimbali ikiwemo zilizoko kusini mwa jangwa la Sahara kama Afrika Mashariki, ikiwemo Kenya, Uganda, Tanzania yenyewe, Rwanda, Burundi na lakini pia kusini mwa Afrika zaidi kama Zimbabwe, Zambia, lakini hata kuvuka nje ya bara la Afrika ikiwemo Marekani. Na tayari wageni zaidi ya 20 wameshashiriki kutoka nje ya nchi katika mikutano kama yetu au makongamano. Na kikubwa pia mwaka huu hii Speakers Conference 2021 itafanyika katika jengo la City Mall ambalo liko mkabala kabisa na soko la Kisutu, na tumepanga kufanya siku ya tarehe 11 mwezi huu wa 9 mwaka 2001 kuanzia saa 3 mpaka saa 10 ya jioni. Kwa hiyo ni muda wa siku nzima ambayo utakuwepo ukiwashirikisha vijana zaidi wengi ambao ndio watakaokuwepo, lakini pia tutakuwa na mchango wa speakers, kuwatambua speakers au wanenaji zaidi ya 100 ambao wamekuwa wakifanya vizuri katika soko letu. Kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania wote ambao wanaweza kufika au kuhudhuria kwenye event hii waweze kuja, tushirikiane tuweze kujiongeza zaidi. Tunao speakers wengi kama nilivyosema, zaidi ya 100 ambao tutaweza kuwatambua uwepo wao kwa kuwapa vyeti, lakini pia mtaweza kumsikia mneni au mnenaji mdogo kabisa anaitwa Mbulo ambaye pia yuko hapa. Mtaweza kusikia ushuhuda wake jinsi gani ambavyo ameweza kufanikiwa kujenga karia hii. Hii ikiwa ina maana kwamba hata mzazi unaweza ukawahamasisha na wengine pia wakafanya vizuri, hususan watoto wako wakajenga uwezo wa kuongea mbele ya kadamnasi.
Mimi ningependa pia kuelezea au kujazilizia kidogo kwa fursa ambazo zinapatikana kwa wajasiriamali mbalimbali na watu wa masoko ambao ingekuwa vyema zaidi wakishiriki pia na sisi hiyo tarehe 11 mwezi wa 9 mwaka 2021, kwa sababu pale kutakuwa na waneni wengi, kutakuwa na wajasiriamali wengi. Kwa hiyo moja ya faida ambazo kama mjasiriamali unaweza kuzipata ni kuwa na fursa ya kushirikisha washiriki mbalimbali ambao watakuwepo, kwa sababu tunategemea kutakuwa na zaidi ya watu 200, 300 ambao wataweza kuifahamu biashara yako. Lakini pia ni kuongeza confidence, namna ya utazidi kujiamini, kwa sababu ukiwa pale kuna maarifa mbalimbali ambayo unaweza kuyapata kutoka kwa waneni na wazungumzaji ambao wameandaliwa siku hiyo. Lakini pia kama ambavyo mneni aliyetangulia ameelezea kwamba kutakuwa na washiriki kutoka mataifa mengine. Kwa hiyo pia ni fursa ya kujitangaza wewe kama mjasiriamali, kama mfanyabiashara au hata mneni pia kukuza wigo wako au kutanua upana na kuweza kufahamika katika nchi zingine mbali na tu hapa Tanzania au wale watu ambao umezoea kukutana nao. Lakini pia ni fursa ya kuendelea kujifunza, kwa sababu tunaambiwa elimu haina mwisho. Unapofika pale unakutana na watu wengine, kuna watu walikutangulia katika nyanja tofauti, iwe ni ya biashara, iwe ni ya uneni au hata katika kutafuta masoko. Kwa hiyo ukiwa pale unazidi kujifunza kwa watu ambao wamekutangulia. Kama una changamoto au una maswali, ni fursa ya bure kabisa kukutana na watu na kuwauliza maswali ambayo yanaweza kukusaidia kutoa katika hatua uliopo kupeleka hatua mbele zaidi. Kwa hiyo nafikiri hizo ni faida tu chache, lakini zipo nyingi sana, na niwakaribishe sana hiyo tarehe 11 mwezi wa 9 pale City Mall katika Speakers Conference.
Kwa mwaka huu kama Speakers Conference tunatambulisha mashindano ya wanafunzi ya uneni, tukitambua kwamba sekta hii ya uneni ni moja kati ya sekta ambazo zinalipa sana kwa wakati huu, lakini pia zinalenga kuwajengea wanafunzi stadi za kuzungumza mbele ya hadhara. Tunafahamu kuna wanafunzi wengi hasa wa vyuo, wanafika chuo Hawawezi hata kuzungumza, ile kuwasilisha mawazo yao mbele ya hadhara inakuwa ni ngumu. Sasa Speakers Conference kwa mwaka huu inatambulisha kitu hiki ambapo sio tu kushindana, lakini pia wanapatiwa elimu na maarifa na stadi za kuzungumza mbele ya hadhara.
Leo nitazungumza juu ya umuhimu wa wazazi kukuza kipaji cha mtoto. Kila mtoto anamhitaji mzazi katika maisha yake. Wazazi ndio watakaotuonyesha njia ya kupita. Wazazi na familia wana mchango mkubwa sana juu ya aina ya mtoto atakavyokuwa. Sisi kama watoto, imani yetu kubwa iko kwa wazazi. Kuna umuhimu mkubwa sana kwa wazazi kukuza vipaji vya watoto. Namba 1, mtoto kuwa na furaha. Mtoto aliyejengwa katika kipaji chake huishi maisha ya furaha kwa sababu anafanya kile ambacho anakipenda sana. Namba 2, mtoto kujiamini. Mtoto anajiamini katika kile kitu anachokifanya kwa sababu ni kitu anachokiweza zaidi. Mfano, toka baba yangu alivyonipeleka Speakers Conference mwaka 2018, ilinifanya kujiamini zaidi. Namba 3, kuishi ndoto na matamanio yake. Mtoto anayeishi matamanio yake anaamini kwamba kuna siku atakuja kutimiza ndoto zake. Kwa mfano, mimi ninatamani kuwa mzungumzaji mkubwa sana kama baba yangu MC Nyawanda, Joel Nanauka, Mheshimiwa Eric Shigongo na wengine wengi.
Kuna tiketi mbalimbali, kuna tiketi ya kawaida ambayo ni 50,000, kuna tiketi ya VIP ambayo ni 100,000 na VVIP ambayo ni 150,000. Kwa ambaye ataweza kulipia VIP na VVIP ataweza kukutana na speakers wengine kwa siku ya Jumapili ambao ni lunch with the speakers. Kwa hiyo ambaye atalipa VVIP na VIP ataweza kuwa na hiyo bonus, lakini pia atakayelipia VVIP anaweza pia kutangaza biashara yake. Kwa hiyo inakuwa ni sehemu moja ya yeye kutangaza biashara yake. Wewe unauza juisi, unafanya chochote, unaweza ukaja. Kwa hiyo tutakuweka katika moja ya wadhamini au sponsors. Na mtu anaweza akajiuliza anaweza akatupata vipi ili aweze kushiriki. Nitataja namba ambayo mtu atakayotupigia kuweza kuuliza maswali yote au kitu chochote ambacho hujaelewa. Kwa tiketi mtu anaweza ukapata kwa namba 0782 87 79 70, 0782 87 79 70 au 0674 50 29 25, 0674 50 29 25. Utupigie kwa maswali yoyote, kwa namna ambayo mtu anaweza utafikaje, swali lolote lile. Karibuni sana, asanteni sana waandishi wa habari wa Tanzania. Hili sio kwa ajili ya watu wanaoongea tu mbele ya hadhira. Kutakuwa na wafanyabiashara, kutakuwa na kila aina ya mtu, kwa sababu mtu yoyote yule, hata ukiwa wewe ni afisa masoko au mtu yoyote, unahitaji kujifunza maarifa ya namna ambavyo unaweza kuwasilisha hoja yako. Inawezekana kweli watu wengi tunaelewa Tanzania, hilo ni tatizo. Kujielezea tu, hata tu mtu aweze kuelewa unataka nini, unahitaji msaada gani, ni tatizo. Kwa mtu asidhani kwamba ili kongamano la MC tu la watu wanaongea kwenye hadhira, hapana.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052 inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises, opposite na City Mall, Mwanza, Etenejo Pharmacy, CCM Mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi, Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha, fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank, kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.